So we go to the lab and we try.
Kinywa kama kiungo kingine mwilini hustahili uangalifu wa kina ili kuhakikisha ni safi kila wakati, kwani maradhi mengi ya kinywa huambatana na kutozingatia utaratibu wa kuusafisha.
97% of dental issues arise from improper oral hygiene. So the importance of oral hygiene is to prevent this 97% of dental conditions. The most prevalent disease in the world is called periodontal disease, gum disease, where you find that more than 80% of the population suffer from periodontal disease.
Ni muhimu kusugua meno kila baada ya kula, kwani chakula hubaki katikati ya meno na kukuza vimelea ambavyo husababisha maradhi pasi na kujua.
It should be after every meal, primarily after breakfast, after lunch, and after dinner. But we understand it may be impossible for you to brush your teeth midday after lunch. So we insist on brushing your teeth twice after meals, that is after breakfast and after dinner.
Chembechembe za madini ya fluoride husaidia kurekebisha sehemu ya nje ya meno, yani enamel, na kuzuia meno kupata matundu. Aidha, ulaji wa vyakula vilivyojaa sukari na hata wanga ndio sababu kuu ya kupata plague ambapo vimelea hukua.
That would lead to diseases like dental caries and periodontal diseases, gum diseases.
Meno kubadilika rangi husababishwa na mambo mawili tofauti: harufu mbaya mdomoni ikichangiwa na magonjwa ya mdomo na chakula kilichoganda usipopiga mswaki. Si rahisi kuumwa na meno, ila unapoanza kuhisi uchungu unapokunywa vinywaji baridi au moto, basi ni sharti umwone daktari.
When you intake water that has excess fluoride when you are growing up, you find that the tooth takes excess fluoride and hence the tooth becomes brown in nature. There's some medications, for example, tetracyclines, which can also end up causing the gray discolorations in teeth later on in life.
Jino bovu ambalo haliwezi kurekebishwa sharti ling'olewe. Inawezekana mtu kubandikwa jino jipya baada ya daktari kupima kimo cha jino na kuchonga jino bandia. Daktari Mwendo ananifahamisha kwamba kando na kufuata utaratibu wa kusafisha meno, kumwona daktari husaidia kujua iwapo una jino linalohitaji kushughulikiwa kabla ya kufikia kiwango cha kung'olewa. Brian Josek, makala ya Siha na Maumbile.